له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله. أحبابي في الله، Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sharaa lana min ad-din, ametuletea, ametuwekea sheria, sheria ambayo alimuhusia sheria hiyo kushikamana nayo Nabii Nuh alayhi salam na mitume wote waliokuja baada yake. Na kubwa ambalo Allah Subhanahu wa Ta'ala aliwahusia mitume hao ni kuwaambia kaumu zao an aqimu ad-dina wala tatafarraqu fihi, waisimamishe dini kama vile inavyotakiwa na wala wasifarikiane katika dini hiyo. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika suratu Talaq, yatlu alaykum ayati llah, wameletwa mitume, lengo kubwa ni kuwasomeeni nyinyi aya za Allah mubayyinatin, ambazo zilizokuja zilizo wazi, zilizokuja kubainisha haki na batil, liyukhrija alladhina amanu, ili aya hizo zipate kuwatoa wale ambao walioamini, wa amilu salihat, na waliotenda njema au wema, minadh-dhulumati, ziwatoe aya hizo katika viza vya ukafiri, ila nur, na ziwapeleke aya hizo katika nuru ya imani na Uislamu. Kisha Allah Subhanahu wa Ta'ala akatukumbusha kwa kusema, waman yu'min billah, waman yu'min billah, na yule ambaye atamwamini Allah, wa ya'mal saliha, na akatenda matendo yaliyo mema, yudkhilhu jannatin tajri min tahtiha al-anhar, Allah atamuingiza mtu huyo katika pepo ambayo upita chini yake mito.
Khalidina fiha abada, watakaa ndani ya pepo hiyo milele. Qad ahsana Allahu lahu rizqa, Allah subhanahu wa ta'ala ameifanya nzuri kwa mtu huyo ambaye Mwenyezi Mungu atamuingiza peponi, riziki yake huwa ni nzuri. Hakuna riziki nzuri kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutujalia sisi kuwa ni wenye kutuingiza katika pepo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kuwaleta mitume aliwaleta katika watu ambao ni juhala, ni wajinga, hawajui chochote. Wa ghayahiba min ad-dahri amya, ni watu waliojaa upofu, hawajui haki ni ipi. Haja nnasu wa maju ala ghairi hudan min Allah, watu wameogelea, wamejiingiza katika mawimbi ambayo hakuna ndani yake muongozo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini si hivyo tu, aliwakuta watu ambao istahwadha alaihim shaitan, shaitan amewatawala, amewapambia mambo yao. Wa albasahum labusal nuqran, kawavisha watu hao vazi la kukanusha kila wanachoambiwa. Mitume wanakuja wanawalingania kwamba tunawaita katika haki, ondokeni katika batil. Huwa kazi yao ni kujenga hujja za kutaka kusalia na kubaki katika batili zao. Wasayarahum ala ghairi hudan wa bayinat, wakabaki katika njia ambayo isiyokuwa ni ya uongofu. Fadallahum bighururin wa kashafa alaihim min aljahl, shaitan kawadaa, kawavisha vazi la ujinga. Wa mimma labasa bihi alaihim iblisa dhannahu fattabauhu, na yale ambayo shaitan aliyokuwa amewavisha katika mambo ya upotofu wao wakayavaa. Tuko ndani ya mwezi wa Safar na tunataka tuzungumzie as-safar baina shukri wal kufri. Mwezi huu tulionao wa Safar ambao tunauita sisi wengine kwamba ni mwezi wa mfunguo tano, Viswahili vyetu vibovu. Huu ni mwezi wa Safar. Ingekuwa ni haki tungesema basi mwezi wa pili wa Kiislamu, lakini mfunguo tano, mbona umepishana? Mfunguo wa tano unakuwaje? Lakini ni majina ambayo watu wameyazoea hivyo. Kwa hiyo mwezi wa Safar kuna wale ambao wanashukuru kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika miezi aliyoiumba idadi yake ya miezi 12, mmojawapo ni mwezi wa Safar, ambao ni mwezi kama miezi mingine. Twatakiwa tufanye kheri, tumtii Allah, tufanye mambo yetu yote yanayohusiana na dini na jamii. Hawa ndio waliokwenda katika upande wa kushukuru. Lakini kuna wale ambao waliokwenda upande wa kukufuru, wakaukufuru mwezi huu wa Safar, wanaoita kwamba ni mfunguo tano. Ni mwezi ambao huwezi kufanya jambo lolote lililo la kheri, kwa sababu ni mwezi ambao umejaa ndani yake nuksi, mikosi. Na hili likapelekea mpaka kwa wale walio Waislamu, ikifika mwezi huu ambao ni wa Safar, hata kuozeshana hawaozeshani, wanasema ni mwezi wa nuksi. Wakienda kwa wale watu wao wa falak wanasema baada ya kupita Muharram hakuna tena hapa, hii Safar ni mwezi wa nuksi. Na ndio maana unaona ikikaribia Safar harusi huwa ni nyingi mno, zile harusi za kisheitani, harusi za watu ambao utasema si Waislamu, vigodoro na nini, utakuta vimepungua katika mwezi huu. Kwa nini? Kwa sababu ni mwezi ambao watu hawaozeshani. Lakini hili si kwamba limepatikana leo, bali ni itikadi ambayo imeigwa na kuchukuliwa kwa wale ambao waliokuwa kabla yetu sisi katika jahilia, arbabal juhala, wale wakubwa wa wajinga, duatun dhallala, wale walinganizi wa upotovu. Wadhalika biihdathihim fi ddini ma lam yunazzil bihi Allah alaihim sultan, kwa kule kuzua kwao katika dini yetu hii lile ambalo Allah subhanahu wa ta'ala hajaliwekea hoja yoyote. Faauha indahum janaib at-tawakkul, janib at-tawakkul ala Allah, ikawa imewajiia wao sasa kwamba haiwezekani kuoana ndani ya mwezi huu, haiwezekani kusafiri ndani ya mwezi huu, hauwezekani kufanya biashara ndani ya mwezi huu, hauwezekani kununua chochote ndani ya mwezi huu. Katika zama za ujahilia ilikuwa hivyo. Hili ni jambo ambalo linatupelekea sisi kukosa msingi mkubwa katika msingi wa tauhid, nao ni atawakkul ala Allah, kumtegemea Allah. Tegemeo letu la Allah huwa linabaki kwenye maandishi, ima kwenye magari, kwenye majumba, kwenye mabiashara. Hasbunallah wa ni'mal wakil, anatutosha Allah na ndiyo neema anayestahiki kutegemewa. Lakini ni kinyume na vile tulivyo. Ikiwa sisi tunamtegemea Allah, kwa nini tumesimamisha kuoana ndani ya mwezi wa Safar? Kwa nini tunaitakidi kwamba mwezi huu una nuksi ndani yake? Hatuoni kulisema hili na kulifanya hili ni kumtukana Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia, la tasubbu ad-dahr fa inna Allah ad-dahr, msitukane zama, kwa sababu Allah yeye ndiyo zama. Ukiutukana mwezi wa Safar kwamba una nuksi, una mikosi, haufai kuozeshana, ina maana umemtukana Allah aliyeuumba mwezi huu, kwamba akatuumbia mwezi ambao ndani yake una nuksi. Lakini tunavyojua kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameiumba miezi hii yote, inna iddata ash-shuhuri 'inda Allah 12 shahran fi kitabillah, miezi 12, minha arba'atun hurum, akatutajia ile miezi mitukufu ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam aliibainisha, lakini yote ni miezi ya Allah. Inna iddata ash-shuhur 'inda Allah, Safar ni mwezi wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini tunaunasibisha sisi mwezi huu na masala ambayo yanahusiana na mikosi na nuksi? Kwa hiyo watu wakatoka katika upande wa tauhid wa kutegemea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, Waallaqahum biman la yamlikuna lianfusihim naf'an wala dharra, wakatundika wakachukua ule uwezo wa Allah wakapelekea kitu ambacho hakiwezi kikamiliki kwao wao manufaa wala madhara. Hii ni nuksi, kitu hiki ni nuksi, mwezi huu una nuksi. Nuksi ni nani? Hiyo nuksi ni nani aliyoiumba? Kama iko, ina maana ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Allah ndiyo nuksi. Kwa hiyo ahbabi fillah, lazima tufahamu kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuna alichokiumba kwetu sisi ila ni kheri, na katika pale unapoitakidi pana kheri yaweza ikapatikana pia shari. Lakini angalia gharabatul Islam, ule ugeni wa watu wa Uislamu. Mtu aweza kuambia bana, wewe yani wenda oa ndani ya mwezi wa Safar, au mwingine akwambia wewe wenda oa siku ya Jumamosi. Siku ya Jumamosi haya ina nini? Haiolewi hiyo bana. Kwa nini? Siku mbaya, siku mbaya. Nani kakwambia Jumamosi ni siku mbaya? Bali ndiyo siku ambayo wengi katika watu wa kheri wameoa siku ya Jumamosi. Wewe wasema ni siku mbaya. Nini tatizo? Ni kuto kushikamana na dini na kuiweka mbele dini yetu. Na sisi Waislamu tukikaa katika vikao vyetu vya harusi, watu waambiana mle, harusi hii tuifanye lini? Mfungo sita, mfungo sita. Baada ya ipe Muharram sijui na hii safari hii mfungo tano, ukipita mfungo sita. Na wewe uko pale kwenye kikao cha harusi cha ndugu tena, waambie kwa nini tusifanye ndani ya mfungo tano? Utasikia kwamba itikadi kwa mwezi huu haufai. Sasa waambia huu ndio unaofaa, tena ni waheri kweli kweli. Haya ni mambo ambayo watu wanaishi nayo na mpaka saa maalum. Wewe mbona uozesha? Kuna mmoja alinifuata siku moja akaniambia, wewe bwana vipi, mbona mwanao umemuozesha saa nane? Saa nane ile. Haya, saa nane na nini? Wakati gani wa ndoa ule? Nikamwambia huo ni ushaitani na ushirikina uliojaa katika nafsi yako, ambao nyinyi wenyewe mmeuweka katika akili zenu. Hakuna anayefanya ndoa ila akatizamie. Alafu sisi ndio twajisifu kwamba ni watu wa Tanga, tuna dini mno. Dini gani ya kwenda kwa mpiga ramli? Umfuate mtu akwambie bwana wewe watakiwa uoe saa 12 asubuhi au saa 6 ya usiku, au wewe jina lako nani? Wewe ni Harun, unayemwoa sijui nani, sijui ni Maimuna, sijui nani. Ujue jina lako limezidiwa na huyu herufi moja, kwa hiyo tumbadilishe jina huyu. Nasikia mtu aozeshwa na kuozesha Mariam, anasema Maimuna, tulie Mariam. Kwa nini? Kaambiwa na mganga wake mpiga ramli, tena shekhe wa Kiislamu, shekhe anayeongoza taasisi, ndiyo anawapangia watu mambo haya kwamba bwana wewe siku yako nzuri ya kuoa ni siku ya Alhamisi. Hii Jumatano tunaona sijui kuna mirihi hapa, kuna zoar, kuna nini. Ahbabi fillah, twatakiwa tumtegemee Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala anawaambia watu wenye sifa hii, wazayyana lahum ash-shaytan a'malahum, shaitani ameyapambia yale matendo yao, wenyewe wakaona ndio uzuri na ndivyo inavyofaa. Fasaddahum an sabil fahum la yahtadun, Allah akawazuia nao katika njia ya haki, hawaongoki hawa hata siku moja, kwa sababu ndiyo itikadi yao. Wazayyana lahum ash-shaytan a'malahum, shaitan ameyapambia yale matendo yao wanayoyatenda wakayaona sahihi, akiwa tayari amefanya kosa, kule kuondoka Mguu mosi, mguu pili, mpaka kwa kwenda kutizamia mpiga ramli. Ni kufuru kubwa aliyoikataa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Man ata arrafan, mwenye kumwendea yule mtu anajifanya yeye anajua siri au mpiga ramli au kahinan au kuhan, fasaddaqahu, kisha akamswadikisha, fakad kafara bima unzila ala Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, huyu amekufuru kwa kile kilichoteremshwa juu ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Umeikufuru Qur'an, umeikufuru sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ni wangapi katika sisi anayeondoka mguu mosi mguu pili mpaka kwa shekhe, nimekuja bana, haya mwanangu ataka kuoa, kwa hiyo mmekuja untizamie siku nzuri na saa nzuri. Pale unapoambiwa bwana siku ni Alhamisi saa 12 asubuhi, na ukiingia kule kwa mke uingie kinyume nyume, usiingie hivi, ingia kinyume nyume. Utakuta mwingine mlangoni aingia kinyume nyume hivi. Kwa nini? Ni mananzili, na ndivyo alivyoambiwa na shekhe aliyomfuata. Lakini kumbe unayoifanya ni kheri, na kama ni kheri unaifanya wakati wowote na muda wowote, maadamu ni kheri. Lakini wazayyana lahum shaitan a'malahum, shaitani amewapambia yale matendo yao. Hawaoni kwamba kuna ushirikina, hawaoni kwamba kuna kumkufuru Allah, wala hawaoni kwamba kuna kuikufuru Qur'an. Fasaddahum an sabil, shaitani akawazuia wao na njia ya haki. Fahum la yahtadun, na wao hawatakuwa ni wenye kuongoka. Aqulu qawli hadha wastaghfirullah fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah, alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi. Amma ba'd, fa ya ibadallah, fa inna min abraz ma'alim al-jahiliyyah al-ula dha'fu at-tawakkul ala Allah. Ndugu zangu katika imani, hakika katika alama za wazi ambazo zilikuwa zikijulikanwa kwa wale watu waliokuwa majahil wakiishi katika zama za ujinga, mwanzo kabisa ni dhaafu tawakkul ala Allah, ni udhaifu wa utegemeaji wao kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa sababu hiyo, kwa kukosa tawakkul juu ya Allah, walileta tuhuma na sababu mbalimbali za kuonyesha kwamba unaweza ukapata madhara hapa. Fatashaamu watatayaru biha, wakaingiza nuksi na wakaona pengine jambo hili huwezi kulifanya mpaka urushe ndege. Ukimrusha ndege akienda zake, ambia jambo zuri. Akiruka akianguka hapo hapo, ili jambo halifai. Na ndio sisi tunaodanganywa na wale waganga, waambiwa lete jogoo, akachinjwa, akaachiwa, akapapatika, akaruka, akaruka, atakaoelekea, alafu ambiwa ona huko mbaya wako yuko huko alikoelekea kuku. Ndio hapo wanapopigana sasa, mimi najua nyumba hii hii ndio mbaya wangu. Au akamchukua ndege njiwa akamrusha, akiruka akiona mambo yako yameshakwisha. Ni yale yale ya jahiliya ambayo yameletwa ndani ya Uislamu. Wataraku masalihahum liajliha, wakaacha mambo ya maslaha Ya kheri na wao, kwa sababu ya kuhisi kwamba hapa ni nuksi, hapa ni hivi, hapa ni vile. Yatatayarun wa huwa amrun yudaddu tawakkul. Hili ni jambo ambalo linaenda kinyume na kumtegemea Allah ambaye huwa shartun fil iman. Tawakkul ndio sharti kubwa katika mtu kuamini. Ili wewe uwe una imani kweli, ni kuwa na tawakkul, umtegemee Allah. Allah ndiyo mwenye kuruzuku, Allah ndiyo mwenye kuzuia, Allah ndiyo mwenye kutoa, Allah ndiyo mwenye kusababisha. Hii ni tawakkul kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ukipata sema alhamdulillah, ukikosa sema alhamdulillah ala kulli hal. Allah ukundua riziki kwa mtakaye. Leo ni yangu, kesho ni mwenzangu. Inna Allah yabsutu rizqa liman yasha wa yaqdir. Allah anaikundua riziki kwa mtakaye na kisha anaikadiria. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Maida anatuambia, wa 'ala Allahi fatawakkalu in kuntum mu'minin, kwa Allah tegemeeni ikiwa nyinyi ni waumini wa kweli, tegemeeni kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yaqulu al-Allama Ibn al-Qayyim fi kitabihi al-Qayyim Madarij as-Salikin. Ibn al-Qayyim anatuambia katika kitabu chake Madarij as-Salikin akituambia at-tawakkul nisfu ad-din, at-tawakkul nisfu ad-din, kutegemea kwa Allah ndiyo nusu ya dini. Yani dini hii ili uwe na dini kamili, nusu yake ni atawakkul, ni kutegemea kwa Allah. Wa mimma yudaddu tawakkul, na yale ambayo yatakuwa yameenda kinyume na tawakkul ni at-tatayyur wat-tashaum, ni kule kuona kwamba mimi siwezi kupata jambo fulani, ndege yule kaja kwenye nyumba yangu, balaa hili, ndio tatayur hiyo. Au mrushe ndege akiruka sema safari yangu naweza kwenda mimi. Lakini ukimrusha kianguka sema safari hii haina kheri. Sasa wewe umeacha Allah anapokuambia fa idha azamt fatawakkal ala Allah, ukiazimia jambo lako kulifanya tegemea kwa Allah. Aina tawakkul? Tawakkuli yako kwa Allah iko wapi? Mbona wajitisha mpaka urushe ndege akiruka kweli safari yangu naweza kwenda mimi, hakuruka twende. Kuna watu wanaishi hivi, uishi katika hali ya ushirikina wa tashaum, kila wakati anajiona kwamba ikapata balaa, ana mikosi. Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia la adwa wala tiyara wa yu'jibni al-fa'l, hakuna uadui wala kuambukizana wala hakuna mambo ya ndege wala hakuna chochote wala hama. Wa yu'jibni al-fa'l, mimi inayonipendezesha ni khairi, kila jambo ni khairi, hakuna nuksi. Khairuhu wa sharruhu min Allah, khairi na shari vyote vinatoka kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini ujipe matatizo? Na miongoni mwa yale ambao waliokuwa wakiyaona kwamba ni nuksi katika watu wa zama za ujahilia ni mwezi huu, shahrukum hadha, shahru safar, waliuona ni balaa. Wakad abtala alislam hadha almu'taqad, Uislamu umebatilisha itikadi hii kwamba ni mbaya, lakini imo itikadi hii imo baina yetu. Wadhalik huwa safar, kwamba ni huu mwezi wa Safar ni mwezi wa nuksi, hatufanyi mambo yetu. Kwa hiyo mambo yamesimama, wenye ndoa hawawezeshani. Uko wapi Uislamu wetu? Aina alislam? Huo Uislamu wetu uko wapi?
Aina tauhid? Iko wapi tauhid? Na hili ndilo tatizo kubwa, kwamba tauhidi hakuna. Hakuna tauhidi katika miji yetu, na wala watu hawajui tauhidi ni nini. Ingelikuwa wanajua kuna tauhidi, wangejua kuna atawakkul, kutegemea kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni jambo ambalo ni la msingi. Al-Imam Al-Baghawi rahimahullah asema, waqila inna ahla al-jahiliya kanu yastashimuna bisafar, walikuwa wakiona mwezi wa Safar ni mwezi mbaya. Faabtala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam dhalik, mtume akalibatilisha hilo. Lakini pamoja na kulibadilisha mtume aliyosema la adwan wala safar wala tayra wala hamma, hakuna maambukizi, kwamba mtu atakimbia mahala kabisa maadamu fulani ni mgonjwa. Kweli tahadhari utaichukua, lakini sio kimbia kabisa. Wala hakuna safar kwamba mwezi wa safar una nuksi, wala hakuna tashaum. Ni Mtume sallallahu alaihi wasallam ameyakataza haya. Je, sisi vipenzi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam tumemfuata Mtume katika hilo, au ni katika wale ambao waliosema mafundisho ya Mtume tunayaweka kando na sisi tunayafanya tunayataka? Wa min athari hadha at-tashaum al-jahli anna ba'd an-nas yaqulu safaru al-khair, safar ya khairi, wa hadha la shakka khata. Fabi'u washtaru, uzeni nunueni, wahillu wartahilu, safarini, watazawaju, ozeshaneni, owaneni. Fa innama huwa shahrun, bali hii safar ni mwezi, kabaqiyati shuhur, kama vile miezi mingine. Wasallu wasallim ala rasulillah. Allahumma salli ala nabiyyina Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ali Ibrahim, wa barik ala Muhammadin wa آل محمد كما باركت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اغفر المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين، برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وقم الصلاة.